Ndani.
Mtazamaji wa BTV, ni mwanahabari wako Greetings Munga. Leo tena nakuja na bonge la interview na mzee fulani hapa mwenye patana naye katika jiji fulani, sasa kukutajia. Nataka atuelezee na maana ana maski aina yake ametengeneza kwa sanaa yake. Nataka nikuonyeshe na atuelezee kwa nini afikiria kufanya jambo lile ama ni kwa manufaa gani. Wacha nikukaribishe na umuone kija mzee huyu mwenye ambaye ana maajabu. Vimdumbwe ndumbwe leo nataka nikuonyeshe. Karibu BTV. Halo baba.
Naam.
Habari yako mzee?
Salama sisi Niko salama.
Uko salama? Mimi naitwa Greetings, ni mwanahabari kule BTV. Labda nikuulize unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa Hassan Ali Mwandani.
Hassan Ali Mwandani. Unatokea maeneo gani Hassan Ali Mwandani?
Katika maeneo naishi kwa sasa ni Changamwe.
Unaishi Changamwe
Pale nyuma msikiti pale, msikiti pale penye wale jamaa Unique.
pale kwenye nyuni pale.
Unique pale.
Unique, oh, unique driving.
Unique pale.
Oho. Mimi ni Greetings Munga, ni mwanahabari kutoka BTV. Nimefurahishwa sana jinsi nilivyokuona na sanaa yako uliyokuja nayo na ukaunda kitu hichi. Kimenifurahisha na maana nikaamua kukutafuta. Labda ulifikiria nini mpaka ukaunda sanaa hii?
Mimi nilifikiria kwa vile niliona kwamba ni lazima uvae maski, kwa hivyo ikawa sasa niunde maski ya kudumu na kudumu, na mimi napenda kuambia raia wengine wafanye hivyo, kwa sababu hii ni amri. Ukishikwa ni polisi, huwa polisi hafanyi vibaya, anachunga maisha yako, kwa sababu hii ni corona, ni lazima utimize vile inavyotakikana, kwa sababu ndio naambia uoshe mikono, kila pahali una mkono. Kwa hivyo ukivunja amri itakuwa sasa makosa si ya serikali, ni makosa yako mwenyewe. Kwa hivyo ndio mimi nikaona sasa niunde hii ya kujilinda, uona, ya kujilinda, sio kwa watu mmeunda kwa sababu ya starehe, hapana. Unalinda yani katika ile hewa ambayo teka hewa kali namna gani, inakuwa unajikinga.
Najikinga. Maana naona maski yako ni aina fulani, ni aina yako. Sijawahi kupata kuona maski kama hii. Ukiangalia yangu mpenzi mtazamaji wa BTV, yangu ni maski tu hivi na iko na karatasi moja. Naona mzee mwenye nafanyia interview hapa maski yake ameunda kwa aina yake. Ni kwa nini yako iwe na namna hii na isiwe venye ambavyo kawaida zile maski zingine?
Ni kama zile maksi nyingine, lakini yangu nimeenda kivingine kwa sababu nimeongezea na maksi iko pale pale, lakini nimelinda zaidi, uona, kwa sababu vumbi ni kama nilivyokuelezea. Kwa hivyo na wakati mwingine kama nilivyokuelezea ni ukumbusho, ambapo wakati ule mwingine, wakati wa corona kulikuwa si maajabu, bali kujilinda, kila mtu ana uhuru wa kutengeza kitu chake, bora tu kisiwe kibaya.
Aha. Oh. Na nilivyoiona maski hii ni kama hata mtu ukiwa unaongea naye hawezi hata kurusha cheche za mate, hawezi kufikia, ama huwa inakupa hata mtu.
Haiwezekani kabisa, haiwezekani, haiwezekani. Hata ukirusha mate yanashika kwenye hii nino hii meme yangu, ona.
Ndio.
Kwa hivyo nikaona nitengeze nijikinge kabisa kabisa, nijikinge kabisa kabisa, ili hata mtu akitupa mate, hata kukinyesha mvua pia huwa sino haitoki.
Sawa kabisa. Ninavyokuhoji saa hii tuko live na BTV. Unataka uambieje wale wapenzi watazamaji wa BTV pale nje kuhusiana na swala zima la kuvaa maski?
Hawa naomba waendelee kuvaa maski, kwa maski ni kujilinda. Serikali ikikushika kama kuvaa maski, serikali haikufanya makosa, kwa sababu unaambiwa ujilinde. Mwenyezi Mungu anataka ujilinde na atakulinda, kwa sababu ndio kuona mimi naomba kila mtu ave maski, afuate amri, usivunje sheria kwa sababu yani neno yako ukapata matamanio yako. Kwa hivyo naomba kila mtu ni sharti avae maski ili uwe ajilinda kwa vumbi, kwa nini, yani ugonjwa huo unaolinda, kwa sababu utazungumza na watu wengi. Sasa kama umevaa maski, hata wale jamaa akizungumza huwa neno huwa haipati ile hewa yake, mtu atakuchemua ikawa itakuingia kwa rahisi, kwa sababu huko vaa maski. Na kwa hivyo nakulinda kwa mambo mengi, kwa sababu mtu akichemua ama akipiga mayu huwa hakuna matatizo.
Nikumbushe jina lako mzee, umesema unaitwa mzee nani vile?
Naitwa Mzee Hassan Ali Mwandani.
Mzee Hassan Ali Mwandani kutoka kule sehemu za Tunza Kwale, anasema aliunda maski hii ya aina yake, maana mwanzo alitatizika na ile pesa ya kila siku ya kununua maski, akaona bora aunde maski ya aina yake. Sasa anatoa kile kitambara akiosha. So ni kitu ambacho anakutumia leo, kesho na kesho kutwa, atatumia hichi kitu kila siku. Kwa wewe mpenzi mtazamaji, mzee Ali Hassan Mwandani anakwambia pale nje uvae maski kila wakati, uvae maski kila wakati, na isiyo kwamba ni serikali inakuamuru uvae, uvae kwa kujilinda wewe mwenyewe. Mzee.
Mzee, nimemuuliza, wacha nikuulize swali moja. Unawaambiaje wale watu ambao wanashikwa na askari kwa ajili kwa kuwa hawajavaa mask? Unawaambiaje wale watu? Askari wanafanya makosa ama wanafanya sawa kuwashika?
Wale serikali hana makosa kuwashika, kwa sababu anakuambia vile anakulinda wewe mwenyewe. Uona wewe mwenyewe anakuambia vile ili usishikwe na ile ugonjwa ama mtu asiyechemwe. Kwa hivyo serikali hana makosa kukushika, inatimiza ile amri.
Asante kabisa mzee Hassan Ali Mwandani, tukiwa hapa kwake umetupa historia fupi nzuri sana. Nasema asante, na wale wapenzi watazamaji pale wa BTV nawaambia mvae mask. Hii si serikali kwamba nakwambia uvae mask. Vaa mask kwa manufaa yako kujilinda mwenyewe. Asante sana, na nitakuletea sana interview nyingi sana baadaye, maana nitakuwa na mtaa mwingine pale, mtaa wa Dandora, nitakuwa mtaa wa Mikindani, nitakuwa mitaa tofauti tofauti leo. Nitakuletea story tofauti tofauti za wazee kama hawa ambao wamejitolea kusaidia serikali na kutoa nini nasaha kwa vijana na kwa watu wote, kwa jamii yote kwa jumla. Asante sana, karibu mzee.
Naona, asante.